Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sawa na Diamond Platnumz. Kama kuna mtu ana tattoo ya Diamond hapa, alafu kama mfollow Diamond aliposti albamu yake akaambia, akaulizwa akasema eti sijawahi kuona. Huyo ni mnafiki mbaya sana. Mnafiki sana. Lakini huyo huyo mtu alienda kwa mtu mmoja kumsujudia na magoti. Sawa, ili amsaidie. Vunja bei. Huyo huyo mtu. Sisi tunajua vitu vingi sana, vitu vyake.
Sasa ndio maana tumemtafuta Isa Azam mnyama.
Yaani sisi tunajua vitu vingi sana na vitu vingine ni vya aibu ujue. Lakini akiongelea swala la mkono la ushirikina, ye mambo haya ndo yake ujue. Kayafanya mengi sana. Unajua wakati tumemsaidia akae pale kwa Diamond pale Madale, pale kuna kamera. Tushamkamata sana na vitu vingi vya ovyo ovyo. Tukamwangalia tu.
Yani ushirikina.
Lakini kaa akijua Diamond alimkuta ni top. Sasa asianze eti oh tumesaidiana, hapana. Alichukuliwa akaambiwa kaa hapa, osha vyombo, fua fua. Baadaye alipokuwa anaimba vizuri akaambiwa unapewa mkataba. Ukipewa mkataba ni baina yako wewe na kampuni, sio Diamond tena. Diamond ni taasisi, kaajiri watu. Diamond ana wanasheria, kaajiri watu. Kuwa WCB na kumuona Diamond ni vitu hivi tofauti. Sio kila aliyokuwa Wasafi eti amuona Diamond, hapana. Unaweza ukawa Wasafi lakini Diamond umuone kabisa, nakwambia. Na ukiwa Wasafi maana una heshima yako. Sasa huwezi kuwa sehemu fulani unatamba au usitambe. Usitambe sehemu kabisa, usitambe. Na sisi ni watu ambao tumeheshimishwa na Diamond. Ukimchafua Diamond unachafua sisi. Ila sisi tulimbeba tukamsaidia kwa maagizo ya tajiri. Ila hakuna mtu yoyote anayeongea kwenye media kwamba Diamond kamtuma. Mimi ninavyoongea hapa, mimi najibrand mwenyewe. Diamond hajanituma mimi. Kuwa Wasafi na kuongea na Diamond ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, watu waangalie cha kufanya. Watu waangalie huyu sio mtu mzuri. Kama aliweza kumrekodi Mavoko, akamrekodi Rayvanny, sio mtu mzuri. Mkiwa washikaji ambao nyinyi wote ni wafanyakazi, mnaongea mengi sana, lakini mwenzenu anawarekodi ili aende kwa bosi kule, yeye aonekane yeye ni mwema, yeye ni mtu wa maana.
Lakini Harmonize katika interview yake aliweza kutoa hadi machozi kwa kudhihirisha vile vitu ambavyo kafanyiwa ni vya kweli.
Swala la kulia, kijana yule kijana analia sasa hivi ni mara kama ya 10 na kishalia Mbagala, kishalia yani kila yule ni katoo. Yule katoo bro. Na ndio maana alichomfanyia dada yetu Kajala, Mungu atamuonyesha. Mungu atamuonyesha. Atanifanyia mimi, Mungu atamuonyesha. Alichukua simu yake akasnap, akamtukana Wema Sepetu miaka hiyo. Mimi nikuwepo. Afu baadaye sisi hapa akatukataa. Lakini hajaishia hapo. Aliandaa watu, mimi waje wanihoji, mimi wanihoji, eti mimi anifunge. Haijaishia hapo. Kwa ni moja ya mtu ambaye huwa anapenda kuona watu wote wamepotea, abakie yeye. Na ukiona mtu anaongelea ushirikina, yeye ndio mshirikina. Kajuaje? Diamond kama angeamini ushirikina, Diamond mimi asingenipokea. Mimi ndugu yangu ni upande wa pili. Damu kabisa upande wa pili. Diamond kanipokea, amenipa heshima, Isa nifungulie maji, nipe chakula.
Yani upande wa pili ukimaanisha ni Kings Music.
Mimi ni ndugu yake kabisa na upande wa pili. Wewe unajua, hamna sojua.
Ali Kiba. Of course.
Lakini mimi Diamond amenipokea. Hajajua, hajaamini ushirikina. Lakini kama alikuwa ni watu wengine ungesikia ndugu yangu narogwa, huyo dogo ametumwa. Usikie naye karibu huyo. Hadi ndani unampa paka gari, unampa hela. Diamond hana akili hizo. Akili ya Diamond sio ya Kitanzania. Na ndio maana afanikiwa. Kapigwa vita Diamond toka akiwa anaanza, kamwambie mpaka leo. Na utaka kujua Diamond ni mtu ambaye anaelewa. Nyimbo Monde mwanzo ameandika ndio leo zinatokea. Na Monde alikwambia Monde, itafikia hatua msanii wangu mimi ndio mtamshabikia na mtakuwa mna muongelea na mimi. Aliongea Diamond. Lakini niwakumbushe tu waandishi wa habari.
Wakati tunaachia kwa Ngwaru, ni redio gani iliyopost ile ngoma au iliyopiga ile ngoma? Redio gani au media gani? Hakuna. Diamond alipambana na nguvu zake zote, mimi nikiwemo usiku na mchana, umaskini wetu, jasho letu, njia zetu. Leo hii swala wewe la kutoka kufanya kazi zako halihusiani na mkataba. Ndio maana Diamond alikataa kukutana naye kwa sababu alijua atamrekodi. Akamwambia udogo usikutane naye, atanirekodi. Naomba twende kimikataba. Akawa anakutana na uongozi ofisini. Akamwambia bwana, haiwezekani. Kwa hiyo dogo ameongea uongo mweusi, uongo mtupu, lakini kisa na chanzo ni Rayvanny. Rayvanny amempiga KO.
Hiyo KO unaizungumzia ni KO ipi?
KO akiwa ndani ya Wasafi, Rayvanny kachukua tuzo ya BET. Kaumia. Rayvanny ana tuzo 3 au 4. Yeye ana tuzo moja ya Afrima kama ya Zuchu. Ana tuzo hii?
Coming artist.
Naam, moja kama ya Zuchu. Akaona hapa niondoke labda Wasafi nende huku nikafanikiwe. Haijaishia hapo. Akaona yeye akienda kule atafanikiwa. Sasa mbaya zaidi, ameenda kule, amesafiri kwenda nje. Rayvanny kakambia tena VKO wengine na Maluma. Bonge la show live. Kapendeza, Akaona sasa hapa nife na nani? Nife na Rayvanny, nife na tajiri. Kaja hapa anatoa povu, anahema, anatakulia. Shehe mtoto wa kiume aliisha. Na akili shehe wangu jue huyo shehe wangu amesanda, kaishia, ameishiwa, kafulia. Na kama kweli yeye ni mkweli kweli, angesema wakati bi mkubwa wake anakaa kule sala sala kule nyumba ya Diamond, mbona hajaongea yote hayo? Sisi tunajua mengi, tutaongea mengi hapa itakuwa aibu. Na kama kweli yeye ni kidume kweli, aliongea na Diamond, atupe audio. Sababu ni bingwa wa kurekodi. Alirekodi wanawake, sawa, alirekodi watu wa watu, kwa sababu yeye anajidaia yeye watu wake. Kama ni bingwa kweli atoe audio. Lakini mimi nilimwambia kama yuko kweli ana hela na yuko vizuri, atuoneshe anapolala, TV anayotumia, sehemu gani anaishi. Sio siku unapopost nje tu. Ile nikatoa bro. Usiongopee watu. Pambana na muziki wako. Kuwa ulikuwa Wasafi na kuongea na Diamond ni vitu viwili tofauti. Diamond aongea na watu ovyo. Diamond ili umuone ni issue nyingine bro. Sasa mimi hapa bro, ili muone Diamond ni issue nyingine. Sasa wewe ndugu yangu umekuja lini? Umemkuta Diamond ni wa moto, amekusaidia uwe pale, baada ya hapo ikawa biashara.
Lakini Mwijaku ndugu yako kutoka Kigoma anamwekea kifua sana Harmonize na kusema Harmonize anaongea ukweli mtupu.
Ni shughuli yake. Yule kijana ni shughuli yake, ni moja ya riziki yake. Na ndio maana hata alipozingua kwa kweli swala la Tanasha kuhusu mtoto, Diamond alimsamehe, akasema huyu kijana ndio shughuli yake za mtandao, apate la kula. Kwa mmoja vijana ambao wanapata la kula ndio shughuli zao hao. Huwezi kukompare mimi na yeye yule. Mimi sio mbea bro. Na ndio maana juzi dogo mimi hajanitaja, anajua njia zangu ni ngumu. Mimi na njia ngumu bro. Na mimi niko tu sita Dar es Salaam katikati. Wanangu wote wamezaliwa Muhimbili. Wanangu kwanza na miaka 15. Mimi njia zangu ngumu bro. Na ndio maana nikwambia dogo ni muongo mweusi. Aache uongo. Kama aliweza kumrekodi Mavoko, akamrekodi Rayvanny. Yule sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kabisa yule. Watu wanaye makini. Aliweza birthday yake ya kuzaliwa akaibadilisha, hayo sasa wana tajiri. Ila lakini haikuishia hapo.
Diamond Platnumz.
Akatia tattoo hapo ya kinafiki. Akiwa huko nje huko anaenda kusemwa na anatembelea kikile tattoo. Mimi ndio Diamond bana, ili asaidiwe. Sisi tunajua. Sisi tunaelewa.
Lakini kasema sasa hivi tattoo ataifuta.
Alimwamfollow Diamond muda mrefu sana.
Alikiba.
Ndio maisha yake. Sasa kama mtu ushamfollow, itatua nini hapa? Si unafiki huo? Kwa sasa sisi hatumpi kiki, hatumpi nini. Diamond Platnumz ni habari nyingine. Ndio maana akiwa anaongea na hema analia. Una hema nini sasa kaka, fanya kazi. Huyu Simba kanunua saa tu hela nyingi. Kanunua saa hela nyingi, maisha mazuri. Sisi wenyewe maisha yetu hatuwezi. Rayvanny ana tuzo nyingi, ana nyumba nyingi. Yeye ana nyumba wapi? Ana nyumba wapi? Atuambie. Na ndio maana Diamond Platnumz amekaa kimya, anamshangaa. Haelewi. Haelewi.
Moja ya furaha na utaratibu wa WCB, kila mtu wa Wasafi anaongea lake. Diamond hakutani na watu ovyo bro. Yule ni bilionea, tajiri. Tajiri. Mimi naongea hapa natoa kichwani kwangu. Si ambaye naongea mtu, natoa kichwani kwangu, naumia mimi. Diamond kasaidia watu wengi sana. Ndio msanii anaweza kukataa show kama Mama Desa waendi. Bongo hakuna bro. Hakuna kabisa bro. Huwezi kumpata mtu huyo. Mpati mtu huyo. Ndio msanii ambaye amesaidia watu wakaenda Bongo hakuna. Ndio msanii ambaye alifanywa vitu vingi sana akapambana, kaweza. Bro, miaka hiyo redio kubwa ikishakwambia upige ngoma zako unapagawa. Mondi aliweza bro. Sio yeye, nguvu ya Allah na nafsi yake safi. Ndio kijana aliojenga misikiti mingi Tanzania. Sasa hatuambie bwana mdogo amejenga msikiti wapi? Sasa kamsaidia nani? Wapi?
Idea ya kufungua radio Wasafi ni yeye amempa.
Idea gani? Idea katoa nani wewe? Akiza kuambia changanya na zako. Una idea wewe? Logo ya Wasafi uje utoe wewe. Umekuja lini? Wewe Roman Johnson. Asongee na Johnson, asongee kila momo uongee wewe.
Yes, mtu wa karibu.
Lini kaja? Lini kaja? Ana muda gani pale? Yeye bwana mdogo tu, alipewa maelekezo maana akapewa mkataba. Alipewa mkataba, akasome na familia yake wiki nzima. Sio juu kusoma. Kasoma we, kasaini. Aliposaini kaambiwa ndio kazi sasa. Sasa huwezi kwenda kinyume na mkataba. Ile ni biashara bro. Na pale haongei tena Diamond, unaongea uongozi wa Wasafi. Sasa yeye asichanganye mada, kuna uongozi wa Wasafi na Diamond. Diamond ni tajiri, sio mimi leo nimeajiriwa makampuni matatu. Naongea na uongozi, sio kampuni. Naongea na uongozi, bwana uongozi. So unasema oh Diamond, bro, usilalamike, maisha yako hivyo. Ndio maana watu wanampuuzia. Kaongea akaanza kulia. Hajaanza kulia leo. Kalia sana, ache katoo zake. Ache katoo zake, abadilike. Hali ishakuwa mbaya. Ameenda kule pata hasara, karudi hapa, ameenda kula soga ugali nini? Kapata hasara. Sisi tunamwangalia tu.
Bwana, labda neno la mwisho kwa Harmonize, una kitu gani cha kuweza kumwambia Harmonize?
Afanye kazi. Mtu wa kiume Ali, mtu wa kiume Asandi, ajue kutofautisha kati ya mkataba na bosi. Wakati aondoka pale hakuongea na Diamond, aliongea na ofisi na kampuni. Na Diamond alimkataa sababu alijua ana tabia ya kurekodi watu. Kama kweli Diamond alimwambia maneno hayo anayoongea, atupe audio. Kaka kazi zile za Rayvanny zile alizoweka, atoe audio. Yule muongo sana dogo yule.
Anasema Diamond ni mshirikina.
Ndio maana nakwambiaje, alikuwa ni mshirikina, mimi Diamond asingenipokea. Diamond amini vitu hivyo. Diamond hajaje kuposti mambo hayo. Yeye aliposti akikula Mtwara kule. Sio madamu manini. Diamond hajaje kuposti mambo hayo. Diamond bro amezaliwa Dar es Salaam, sio muoga. Diamond kazaliwa mjini katikati, sio muoga.
Down.
Sio muoga. Posti uoga Diamond. Vita anaiweza, mjanja wa mjini. Aposti mambo sio ya ushirikina, hawezi. Sio mambo yake Diamond hayo. Na hata mimi hapa amenipokea kwa mikono hii miwili, hata wasiwasi. Kwamba hii Samia haiwezi kuniroga kwa sababu mimi mambo siamini. Yeye ndio mambo yake hayo. Anayaamini na atamfelisha. Na mtu yote ambaye ni mnafiki ndio yuko vile. Sasa hali ya nini? Ipi hapa nini? Mtu wa mtu shamba mfollow. Ipi hapa nini? Si unafiki huo? Acha roho mbaya bana. Asaidie watu wake. Sawa? Amheshimu brother. Ampe heshima yake. Hawezi kumpa heshima yake. Akae kimya. Diamond tena sio level yake. Diamond anaweza akaacha mziki, akala mpaka anakufa. Sio leo hapa amempa Aristotle kiwanja cha baharini. Kampa milioni 30 cash. Brother, bro, Aristotle anaimba love.
Fanya biashara.
Mimi na crown mbichi, crown mbichi. Hii hapa. Kuna wasanii Tanzania hawana magari. Hawawezi kumpenda Diamond kwa sababu anawapa wanao magari. Mimi natukanwa, sunani, fala, sunini, shoga. Natukanwa sana. Kwa sababu nani? Diamond. Bro, Diamond ana love. Love ya Simba sio ya kinafiki bro. Sikiza mimi ninachokwambia. Sio ya kinafiki.
Tofauti ya Kings Music na WCB, najua kote ushapita. Hem, nitofautishie hapo maisha.
Love, love. Diamond ya fake bro.
Maana Alikiba ana love.
Penda na kupenda, sikuelewi, sikuelewi. Diamond ya fake bro.
Maanisha Alikiba ana love.
Sababu unazungumzia watu gani tena kakao? Zungumzia watu gani kakao?
Watu umeishi ujue.